Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen ameshutumu tukio la Jumatatu ambapo wafanyakazi wa kaunti ya Nairobi walimwaga taka nje ya makao ya kampuni ya Kenya Power katika jengo la Stima Plaza hapa Nairobi. Murkomen amesema uchunguzi unaendelea na waliohusika watachukuliwa hatua za kisheria. Wizara ya Afya imeingilia kati na kuitaka kaunti ya Nairobi kusafisha eneo hilo ili kuepusha hatari ya kiafya kwa wanaotumia jengo hilo. Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Waziri wa masuala ya ndani nchini Kipchumba Murkomen amelaani vikali tukio hilo la Jumatatu na kuwa uchunguzi unaendelea na watakaopatikana na hatia ya kumwaga taka nje ya Stima Plaza watachukuliwa hatua za kisheria. Murkomen alikuwa akizungumza Alhamisi wakati wa ziara yake ya ukaguzi wa vifaa vya maabara katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI.
First of all, that is primitive. That is unacceptable. There is a consensus in the country that that was the most primitive thing anyone can ever do. And we actually condemn that behavior in the highest terms possible. And we are going to take action to whatever level necessary to ensure that the persons who planned, who executed, who are actually charged in a court of law.
Wakati huo huo, katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, ambaye alizuru makao ya shirika la Kenya Power Nairobi Alhamisi, alitaja tukio hilo kuwa la kuhatarisha afya ya Wakenya. Ametaka serikali ya kaunti ya Nairobi kusafisha eneo hilo na kutatua tofauti zake na shirika la Kenya Power.
The restaurant down here, they literally had to close because of the same. That is wasted opportunity. Really, government agencies must know how to resolve their own issues without bringing them out in the public, and especially when issues have to deal with public health risk and concerns.
Hata hivyo, baraza la magavana kupitia mwenyekiti wake gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi limemtetea gavana Sakaja dhidi ya shutuma anazopokea na badala yake kuonekana kunyoshea lawama kampuni ya Kenya Power, akiitaka kuwajibika kuhusu madeni inayodaiwa na kaunti mbalimbali.
We're just asking KPLC to exercise wisdom in the resolution of its dispute. KPLC offers critical services, but they also receive critical services from county governments, as was demonstrated by Nairobi County. It should never have escalated to that, but it can be that they bully county governments.
Vimekuwa vita vya fahali wawili, na wakati wote fahali wawili wapiganapo ni nyasi huumia. Ni matumaini kuwa mzozo kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na Kenya Power utapata utatuzi wa kudumu. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Waziri wa